Lazima tukubali kurudisha vyote vinavyotakiwa ndani ya kanisa la Yesu. Kama kweli tumeamua, Watanzania, wahubiri wenzangu mnaonitazama, lazima sisi kama makuhani wa Bwana ambao tumeitwa, lazima tusimamie yote yasiyotakiwa, lazima yarudi kwa gharama yoyote. Hapo kuna gharama, ndiyo maana tunaandika kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote, any cost, yani vyovyote inavyokuwa lazima yarudishwe. Na ukitaka kuyarudisha, kama wewe ni kiongozi, utakuwa na makundi mawili. Kundi kubwa litakataa, litataka libaki na kawaida lilivyozoea, mazoea. Kwa hiyo ukitaka kurudisha viwango vya Mungu ndani ya watu leo, wengi watakataa. Kanuni ya uongozi inasema una watu watatu darasani, 15% watapokea chochote unachowaambia, 15% watakataa chochote unachowaambia, kiwe kizuri kiasi gani, lazima watatokea 15% wakipinge, wakikatae na watakifanya. Lakini 15 ongeza 15, 30, itabaki 70%. Hii 70 wao watapima, watatumia logic. Hao ni melankoli, hakubali kitu, hakatai kitu mpaka logic. Wataangalia hilo jambo lina faida, ni la Bwana. Wakishaona hivyo watakubali. Hii ni kanuni ya uongozi nimeongea, lakini kwa hali ya kanisa la sasa tuna makundi mawili: moja, wana wa kuasi; pili, wana wa kutii. Wana wa kuasi ni kundi kubwa, 89%. Wana wa kutii ni 11%, jumla 100. Hapo naongea na wachungaji. Kwa mchungaji lazima ujue. Mfano sasa hivi nimetangaza maombi hapa ya siku 40, na sisi lazima kama tunahitaji kweli kumpendeza Mungu, kurudi kwenye viwango. Haya ndiyo mambo matano waliofanya Israeli walipopoteza viwango vyao. Walirudi kwenye neno, wakarudi kwenye toba na maombi, wakafanya agano na Bwana, wakafanya matengenezo. Na jambo la tano walilolifanya, wakaliingiza kanisa zima kujenga madhabahu mpya. Na ndivyo tunavyotakiwa na sisi. Ufunguo wa tano, jenga madhabahu ya Bwana ndani yako ya ibada. Biblia inaniambia nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, haitaitwa nyumba ya vitu vingine, itaitwa ya sala. Hiyo ni madhabahu. Moyo wako ni madhabahu. Jambo la tano, mjengee Mungu madhabahu ya ibada, madhabahu ya ibada. Moyo wako ni madhabahu ya ibada, sio mali yako ya kwenda kufanya shughuli zako, ni madhabahu ya ibada. Lazima uwe na muda wa kumwabudu Mungu. Nimetangaza hapa, wamama tuna ibada. Wiki hii ni wiki yetu ya kutumika. Utashangaa wamama watarara tena, hawatakuwa na habari. Mungu awasaidie Watanzania. Hizi ndizo funguo za uamsho. Uamsho, nataka turudi kabisa kwenye biblical principle, zile kanuni za kibiblia ambazo podia wazee wangu, waasisi wangu waliiweka misingi hii. Sikiliza niwaambie, Watoto wangu mnaonitazama na wale mlioko mahali hapa, nakuaga na neno hili kwa leo. Tengeneza moyo wako uwe nyumba ya ibada, uwe nyumba ya ibada, uwe nyumba ya ibada, uwe nyumba ya ibada, uwe nyumba ya ibada. Nyumba yangu itaitwa ya ibada, haitaitwa nyumba ya mambo mengine. Ndiyo maana Yesu anapoiona Yerusalemu, Yerusalemu maana yake lina maana tatu. Maana ya kwanza ni mbinguni, maana ya pili ni makao makuu ya Israeli, maana ya tatu ni moyo wako wewe uliyeokoka. Wewe ndiye Yerusalemu ya Mungu, mahali anapokaa. Rudisheni ibada, acheni ibada za kudonoa, hazitawasaidia, hazitawakuza kiroho. Ibada za kuonekana leo, kesho hampo tena, hazitawasaidia wanangu. Naomba msomaji wangu Victor unisomee hapo,
Kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 22 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10, Biblia inasema, naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana.
inasemaje?
Hilkia akampa Shafani kile kitabu, naye akakisoma. Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena, akasema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana. Kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme akasema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akakisoma mbele ya mfalme.
Amen. Hapo tunaona jambo la kwanza, kitabu cha Torati. Huo ndio ufunguo namba 1 wa uamsho na matengenezo ya kanisa. Ufunguo namba 1 wa kanisa la kweli. Kama ambavyo tunaona kila kufuli lina funguo zake, pia katika mambo ya kiroho kila jambo lina funguo zake. Na leo pia twende tuangalie hizi funguo kubwa za uamsho. Kama tunataka kurudi kwenye viwango vinavyotakiwa, lazima tuyaishi haya. Na niwaambie kitu, hatutakiwi kuwa vyovyote, bali tunatakiwa kuwa kama Mungu anavyotaka tuwe. Mnanisikia? Hatutakiwi kuwa vyovyote, hatutakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa vyovyote, bali tunatakiwa kuwa kama neno linavyotaka tuwe, kama Biblia inavyotaka tuwe, ndivyo tunatakiwa tuwe hivyo. Kwenye kumwabudu Mungu huwezi kufananisha na kikundi. Kama ambavyo mtu anaweza akajiunga na kikundi akaanza kupeleka fedha yake kule, baadaye akaamua aache. Kwa Mungu haiko hivyo. Huwezi kuwa vyovyote. Kwa Mungu unatakiwa uwe vile anavyotaka uwe. Hiyo ndiyo inaitwa kumpendeza Mungu. Na hapa jambo la kwanza ninalotaka uliandike, ufunguo namba 1, nimesema ni neno la Mungu. Uwe na muda wa kusoma neno la Mungu, uwe na muda wa kushika Biblia, kutafakari neno la Mungu. Ukifanya hivyo, wewe unasafiri vizuri ukimpendeza Mungu, na watu wote waseme amina kama tunaelewana vizuri pamoja. Ukifanya hivyo, sio ile ya kushika Biblia Ka mstari kamoja au viwili unasoma. Hapa ninamaanisha kuweka mpangilio wa kusoma Biblia yote. Ndivyo tulivyolelewa wakati tunaokoka. Mchungaji wangu nakumbuka aliniambia ya kwamba unaweza ukatumia muda gani kusoma Biblia hii? Nikamjibu nikasema ninaweza nikatumia miezi 6 kuisoma yote niwe nimeimaliza, ikiwa kila siku nitasoma sura 2 na kuendelea. Kwa miezi 6 nitakuwa nimemaliza. Ikiwa kila siku nitasoma sura 2 na kuendelea. Na sura 2 na kuendelea, jamani, ni sehemu ndogo sana, haihitaji masaa mengi, inahitaji tu lisali moja unampa Mungu. Kwa hili jambo ndilo nataka tulifanye. Kama tunahitaji kuona mambo makubwa katikati yetu, lazima tuwe na muda na kitabu cha Torati. Amen. Hawa wanaoandikiwa hapa walikuwa wamejisahau kiasi ambacho nyumba ya Mungu ilijaa uchafu mwingi. Maana kitabu cha Torati hiki walikuwa wanakiacha hekaluni, wanakuja wanaabudu, kitabu wanakiacha hekaluni, wanaenda. Kwa hiyo ikafika muda ibada zikakoma, hakuna anayeenda tena hekaluni. Sio hilo tu, ikafika muda hata makuhani wakakoma kwenda hekaluni kuabudu. Sio hilo tu, ikafika muda hata wanaofanya usafi hawakwenda kutengeneza mazingira ya usafi ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nyumba ikajaa uchafu kiasi ambacho hakuna hata mmoja anayejua kitabu cha Torati kiko wapi. Hii ina tafsiri ya kwamba hawa watu hawakuwa na muda kabisa wa kusoma Torati, wakabaki kwenye shughuli zao, wakabaki kwenye mambo yao. Hii hali Yosia akiwa mfalme akaiona, akasema, mimi katika ufalme wangu lazima nifanye mambo mawili, nifanye matengenezo, lakini pia nifanye uamsho, ili nirudishe viwango vinavyotakiwa watu hawa wampendeze Mungu.